Mungu wetu ni mwema, fadhili zake ni kuu na baraka yake ni ajabu. Ni tumaini letu ya kwamba uko salama na Mungu anakutunza. Jumapili ya tarehe 13 tunasherekea sikukuu ya mitende na baraka ya Bwana imesimama pamoja nasi. Liko jambo la muhimu ambalo napenda ulifahamu na kulitafakari kwa moyo wako na kufanya maamuzi ya kina katika maisha yako. Biblia inasema hivi katika Injili ya Mathayo sura 21 aya ya 5. Injili ya Mathayo sura 21 aya ya 5. Biblia inasema ya kwamba mwambieni binti Sayuni, tazama mfalme wako anakuja kwako, mpole, naye amepanda punda na mwana-punda, mtoto wa punda. Neno hili linatuhitaji kutafakari kwa kina ili tupate kuelewa hasa namna Yesu anavyokusudia kubadili maisha yetu. Kwa kawaida wafalme wanapokuja wanakuja na ukuu na mamlaka na nguvu. Hakuna mfalme anaenda mahali akiwa katika hali ya udhaifu au unyonge. Si wafalme tu, hata watu wakubwa wanapoingia mahali wanaingia na utiisho wao na nguvu zao. Lakini tunaye mfalme ambaye anakuja kwa upole, alafu anakuja akiwa amepanda punda. Jambo hili si jambo jepesi la kuliangalia juu juu, tunapaswa kulitafakari kwa kina. Kwa nini mfalme huyu aje kwa upole? Kwa nini mfalme huyu aje akiwa amepanda punda? Waza tu rais anapoingia mahali, hata kama ni mahali pa ibada, unaona namna ambavyo ulinzi unaimarishwa. Watu mashujaa walioshika silaha watasimama, mahali patakaguliwa, patapekuliwa. Lakini mfalme huyu anakuja kwa upole, anakuja akiwa amepanda punda. Unaweza kuona tu hata hadhi tunayopewa watumishi wa Mungu leo, wachungaji leo. Mimi nikitoka hata nikapanda pikipiki, wako watu watainuka, wataanza kusema hey, vipi, mbona umepanda pikipiki? Kwa nini umefanya hivi? Yesu anakuja mpole, amepanda punda. Tena punda mwenyewe ameenda kumuomba mahali, sio mali yake yeye mwenyewe. Kwa hiyo kuna jambo kubwa la msingi la kujifunza, tofauti na wafalme wengine wote ambao wanatafuta mamlaka ya kisiasa, nguvu za kisiasa, ushawishi wa kisiasa na kuwa na mali na kuwa na nguvu za kiutawala na mamlaka. Yesu Kristo hatafuti hayo yote, na ndio maana unaona hawekezi huko. Anakuja akiwa mpole, anakuja akiwa amepanda punda. Na hii inatuambia ya kwamba Yesu anatafuta mioyo yetu. Huwezi kupata moyo wa mtu kwa kuja na mabavu na ukuu na nguvu za ajabu na mamlaka ambayo umepewa. Yesu anashuka, ananyenyekea, anahitaji mioyo yetu. Na ndio maana unaona aliwakumbatia watoto, aliwafuata wagonjwa, aliwaita wale walioambiwa msimsogelee mwalimu, aliwakaribisha, akawahudumia, akawapa huruma yake, akawaponya magonjwa yao. Na kwako vivyo hivyo, mfalme anakuja ni mpole, anakuja amepanda punda, anauhitaji moyo wako, anataka kufanya makao ndani yako, anataka kubariki maisha yako, anataka kukuinua kutoka hapo ulipo ili kukuweka mahali pa neema. Ufungue moyo wako upate kumpokea mfalme mpole, na neema yake itapata kudhihirika kwako. Na tuombe. Bwana Yesu, ninakutukuza na kusifu. Asante kwa kuwa wewe ni mwema na wa haki. Asante kwa kuwa damu yako ni damu ya thamani. Pokea sifa Bwana utendaye mema. Pokea sifa Mungu uwezaye yote. Asante kwa wingi wa neema yako na baraka yako ya ajabu. Asante kwa nguvu yako ya pekee. E Bwana uhimidiwe, e Bwana usifiwe. Nakushukuru kwa ajili ya mtumishi wako huyu Bwana, ninakuomba ukamfunike kwa damu yako, ukamfunike kwa nguvu yako. Neema yako iwe juu yake Bwana, ukamtegemeze kwa uwezo wako, ukamponye na kumwokoa. Kwa kuwa anakuamini wewe, fungua moyo wake, ingia ndani yake e Bwana. Fanya makao ndani yake, ukamletee neema na uweza wako uwe pamoja naye. Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Ndugu yangu, Mungu akubariki, Mungu akupe neema, fadhili zake zisimame pamoja nawe. Asante sana kwa kufuatilia kipindi hiki. Barikiwe sana.